إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamwomba Allah sala na salam azipeleke kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaingia hadithi 27, hadithi ya Anas, miongoni mwa hadithi ambazo zipo katika mlango babun fil madhi wa ghairihi, mlango unazungumzia madhi na mengine yasiyokuwa hayo. Tuisome hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya kwanza ambayo ni ya 27, anasema mtunzi wa kitabu, an Anas ibn Malik, kutokana na upokezi wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, mtoto wa Malik, Allah muiradhi. Huyo alikuwa ni sahabiyun jalilun min sahabati rasulillah wa kana khadimahu, alikuwa ni sahaba mtukufu katika masahaba wake watukufu, lakini zaidi yake alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Mtume alayhi salatu wassalam kwake. Qala, asimlia akisema, jaa a'rabiyun, alikuja mbedui. Fabala fi taifati almasjid, alipomgia msikitini akawa ameenda haja pembezoni mwa msikiti. Nahia wanaita Waarabu kwamba taifa sio kwa maana ya jopo au kundi la watu, ikaishia hapo. Hapa inaonyesha nahia. Fabala fi nahiyati masjid, alikwenda haja pembezoni mwa msikiti ndani. Lakini fazajarahu nnasu, watu wakawa wamemkemea kwa tendo hilo la yeye kwenda haja kwenye upenu au pembeni mwa msikiti. Fanahahum an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kwa tendo la watu ambao ni masahaba kumkemea na kupaza sauti zao kumkataza asiendelee kufanya haja yake hiyo ndogo, Mtume akawakataza. Falamma qadha, alipomaliza baulahu, kwenda haja hiyo, haja yake ndogo, amara an-nabiyu bidhanubin min ma'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameamrisha aletewe ndoo ya maji. Fa uhriqa alayhi, ikawa ile ndoo imemwagiwa, yani maji yamemwagiwa, imemwagiwa mahali ambapo bedui amefanya haja yake. Hadithi hii ni hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari bihadha al-lafzi fi tahara. Hadithi imetolewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa tamko hili lililokuja.
Wa bilafdhin akhara an Abi Hurairata wa Anas aidan, lakini imekuja kwa lafdhi nyingine, kwa tamko lingine kutoka kwa Abu Huraira wa Anas aidan, lakini imekuja pia kwa tamko lingine kupitia huyo Anas bin Malik. Kwa hiyo hadithi hiyo haijaja kwa lafdhi moja. Wa Muslimun fi taharati aidan, na Muslim pia imekuja hadithi kwenye sahihi yake kwenye mlango wa tahara. Wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah, hao wote al-Imamu an-Nasa'i katika sunani yake, Imamu Tirmidhi katika sunani yake, Imamu Abu Daud katika sunani yake, na Imamu Ibn Majah katika sunani yake, hadithi hiyo imo. Sasa mara nyingine utaona imekuja hadithi jaa a'rabiyun fabala fil masjid, alikuja bedui akawa amekwenda haja ndogo ndani ya msikiti. Haiji fi taifatil masjid, fil masjid. Lakini sasa fil masjid wapi? Katikati, pembeni, mwanzo, haikubainisha. Hii hadithi nyingine imekuja ikaeleza msikitini, pembezoni, fi taifa. Kwa hiyo zimekuja riwaya tofauti tofauti, lafzi tofauti tofauti, lakini zote zinalenga kitu kimoja, kisa cha Arabiyu kuja msikitini na kufanya haja yake. Hii ni hadithi ambayo tuko nayo leo. Jambo la kwanza nataka tutambue kabla tujaingia humu ndani, nini maana ya Arabiyu? Wanasema shurahul hadith, al-Arabiyu, neno lilokuja hapo Arabiyu, hum sukanul badia, ni wale ambao wanaishi vijijini, pembezoni, hawaishi mjini. Sasa watu ambao wanaishi pembezoni mwa mji, vijijini, porini, huwa hawana ule ustaarabu wa watu wa mjini. Ushanielewa vizuri? Huyo nani? Arabi. Maana ukishamjua alafu kaiangalia hekima ya Mtume, ulaini wa Mtume, muamala mzuri wa Mtume kwa huyu bedui aliyejisaidia haja ndogo msikitini na heshima ya msikiti, alafu muamala wake ukawa hivyo, utaelewa kuwa Mtume alikuwa sahihi sana kupitia mtu mwenyewe. Naeleweka vizuri? Kupitia mtu mwenyewe. Sukanul badia, hawa ni wale ambao wanaishi pembezoni, hawalingani ustaarabu na watu wa mjini. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukakuta vimewapungua, japo kuwa si yote. Na wale watu wa mjini si wote wabeba ustaarabu. Kuna watu wana tabia za unyama kabisa, lakini wanaishi katikati ya nini? Katikati ya mji. Hawajui kusalimia watu, hawana lugha njema, hawana muamala mzuri, hawana hekima, busara ndogo, lakini uko mjini. Ushanielewa vizuri? Wapo hawapo? Wapo. Kwa hiyo wakati inazungumzwa hiyo ni ile takriban, aghlabu huwa hivyo. Tupo unapata vizuri? Waweza kukutana na mtu wa kijiji, wa mjini, wa porini kabisa, ukajifundisha mambo mengi kutoka kwake mpaka unashangaa wewe. Hiyo neno moja tumemjua bedui, lakini imekuja hapa neno hilo dini nasema nisba Arabu, wingi, ndivyo ilivyokuja. Kwa hiyo imebaki baada ya kutumika moja, imekuja kwa njia ya wingi, ndivyo inavyotumika neno hilo. Neno fazajarahu nasu, tumesema watu wakamkemea, ay nahruhu, Walitoa lugha za kuonesha anachokifanya ni kitu kibaya. Kwenye baadhi ya lafzi za hadithi imekuja wale maswahaba walileta neno ma, jambo kwa unafanya hivi, umeona, kuonesha anachokifanya kitu kibaya kabisa, akatoa sauti ma. Hiyo neno ambalo wanatumika kwa mtu amekasirika na kitu na hataki kiendelee kufanyika, inatumika neno ma. Kwa hiyo ulichokifanya ni kitu cha ajabu kabisa, kiache mara moja. Wazajru huwa nahyu wal man'u. Na neno zajr, fazajarahu nnasu, maana yake ni kukataza nahyu na kulizuia lile jambo lisifanyike. Katika baadhi ya riwaya na baadhi ya alfadh imekuja fasaha bihi nnasu, haikuja fazajarahu nnasu, wakapiga kelele watu, wewe hivyo. Sasa sio watu, sio mtu mmoja, wengi, hali ambayo ilimfanya mpaka yule bedui afanyaje, alishtuka kabisa. Maana ndani kuna masahaba sio mchezo, kofi lake moja unajisaidia hapo hapo kofi. Kwa hiyo fasaha bihi nasu, wakapiga kelele. Riwaya nyingine imekuja sio nasu, maana nasu inaonekana watu wote waliokuwa msikitini walifanyaje? Walimuinulia sauti huyu. Nyingine imekuja fazajarahu ba'dul qaumi, baadhi ya wale waliokuwa msikitini ndio waliomkemea na baadhi nyingine walikaa kimya. Na hiyo ni kawaida, mtu anaweza kufanya uovu hapo, akainuka mmoja au akainuka wawili au watatu katika watu wengi ndio wakasimama kidedea. Si ndio hiyo? Wanasema baadhi ya alfadhi za hadithi sio watu wote walioinua sauti, ilikuwa ni baadhi ndio waliinua sauti, japo walichokifanya kimewakera wengi. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo sahabi nasa au ukakuta lugha nyingine yoyote, lakini yote anataka kutufahamisha hapa, si watu wote imetumiwa nasu, lakini si watu wote, kuna baadhi ndio waliinua sauti kuonesha kwamba unachokifanya si kitu sahihi. Fasaha bihi nasu. Kisha kuna neno nahahum, neno la Mtume, fanahahumun nabiyu, Mtume alayhi salatu wasalam akawakataza. Talaba minhum an yakufu anhu, Mtume aliwakataza, badala ya kumkataza yule bedui, yeye aliwakataza watu. Hawa watu wameinua sauti na wanakemea na wanataka mpige, kwa sababu anafanya kitu kibaya kabisa. Sehemu ambayo anasujudiwa Allah inatakiwa kusafishwa, yeye anakuja anafanyaje? Anaweka uchafu, ana unajisi msikiti. Yeye badala ya kuungana na wao kumkemea yule, yeye anawakemea hawa wenye kumkemea yule, anafanya kitu kibaya. Fanahahum, akawakataza. Tunasema talaba minhum, aliwaomba kwa lazima, an yakufu anhu, waache hilo tendo la kumkemea na kumkataza, aendelee kufanya hilo analolifanya. Sasa maswahaba walishtuka sana. Yaani sisi tunamkataza, anataka kuwanajisi msikiti, alafu mtume anakataza sisi tena. Lakini badala yake ndio yakaja maneno mengine huko mbele, falamma qada baulahu, alipoachwa akaendelea kufanya haja yake ndogo, aliamrisha aletewe nini? Ndoo. Dhanub kwenye lugha ya Kiarabu sio ndoo ya kawaida. Ndoo ya kawaida wanaita dalu. Dalu ni ndoo ina maji ndani yaitwa dalu, haina maji ndani yaitwa dalu kwenye lugha ya kawaida ya Kiarabu. Lakini ukishamwambia mtu uridu minka anta atiyani bidhanubin, Unatakiwa ulete ndoo ambayo imejaa maji na isiwe pungufu. Ndoo ambayo ndani ina maji na yamejaa, ndio inaitwa nani? Inaitwa dhanubu. Tunasema ad-dalul mumtali'u ma'an, ni ndoo ambayo imejaa maji. Kama haina maji usiite dhanubu, unakuwa umetumia neno mahala ambapo si pake. Ndio wanazuoni wametunga baadhi ya vitabu. Kitabu kinakuwa kimeandikwa hivi, fiqhu lugha. Wewe umesoma lugha wewe? Umesoma sarfu, umesoma nahwu, umesoma sijui nini, umesoma nini? Alafu inakuja kuna fiqhu lugha. Fiqhu lugha ni namna ya kuitumia hiyo lugha uliyoisoma, kila neno huo unaliweka sehemu stahiki. Kuna wakati sisi tunazungumza mfano Kiswahili, neno la huku nalipachika huku, la huku nalipachika huku, lakini tunaelewana. Lugha unaitaje hiyo? Lugha fasaha. Kizungumza sisi tunaelewana na kuelewa vizuri. Sasa mashallah, huyu bwana akizungumza anaeleweka huyu. Lakini kuna maneno umeyaweka sehemu sio ya kwake. Sasa kwenye Kiarabu anakuambia hili neno hili liweke hapa, hili hapa liweke hapa. Ukilitumia hapa watu watakuelewa ndio, lakini sio sehemu yake sahihi. Sasa dhanubu maana yake ni, na usije ukasema dhunubu, ukisema dhunubu ni madhambi. Dhanubu bi fathi dhali maana yake ni ndoo ambayo ina maji ndani na imejaa, ndio inaitwa dhanub. Hii ni katika maana ya baadhi ya maneno ambayo tumeyaona hapa. Kisha wanazuoni wakasema huyu Arabi waliomtaja hapa ni rajul, ni mtu wa kiume. Qila fihi, wanazuoni wamemsema huyu mtu kuwa ana mambo matatu anahusika nayo kwenye hii hadithi. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, huwa alqa'il, yeye ndo aliyosema. Jambo la pili, huwa sailu, yeye ndo aliyeomba. Na jambo la tatu, huwa albailu, yeye ndo alifanya haja ndogo msikitini. Anaomba ngapi? Anaomba matatu. Huyu alipoingia msikitini, baadhi ya wanazuoni wanasema alipoingia msikitini aliwakuta watu wameketi kama tulivyoketi hapa, Mtume anaendelea na darasa lake, akasalimia, watu wakaitika wa alaikum salam wa rahmatullah, akamsalimia Mtume. Kisha akaenda mbele, akaenda kuswali, watu wanamtazama tu, kaa pembeni pembeni kule, anaswali. Alipomaliza kuswali, akaja karibu na Mtume akamwambia, Allahumma irhamni wa Muhammada. Wanasema maneno haya baadhi ya ulama katika shura, katika kusherehesha hii hadithi. Haya maneno alitangulia kuyasema mwanzo kabisa. Kamkuta Mtume amekaa pale na maswahaba wake, anazungumza maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu, anawakataza, anawaamrisha, anawahamasisha. Umeona? Lile jambo likamfurahisha, akatoa sauti, Allahumma irhamni wa Muhammada. Ewe Mola wangu, nakuomba unihurumie mimi tu. Kwenye lafzi wengine wameongeza baadhi katika baadhi ya riwaya, Allahumma irhamni faqat wa Muhammad, nihurumie mimi tu na nani? Na Muhammad. Watu wengine wote hawahitaji huruma. Mtume alayhi salatu wasallam pale pale akasema, tahajjalta wasi'a, jambo pana umelifanya kuwa ni finyu. Huruma inaenda kwa watu wengi, bali sio kwa watu, inaenda kwa viumbe.
Huruma inaenda kwa wanadamu, makafiri, wasiokuwa makafiri, inaenda kwa wanyama wanaoheshimiwa na watu na wasioheshimiwa, inakwenda kwa majini, inakwenda kwa malaika, inaenda kwenye chochote, wadudu. Sasa wewe kusema nihurumie mimi tu na huyu Muhammad, unataka watu wengine wote wafe. Na akamwambiaje? Tahajjabta alwasi'a, jambo pana wewe umeamua kulifinya, usifinye. Kisha kamaliza maneno hayo, akaenda pembezoni mwa msikiti akajisaidia. Watu wakafanyaje? Wakaanza kumvamia kutaka kumpiga. Akamwambia Mtume, ya Muhammad, i'dili, hebu nifanyie uadilifu. Sasa hapo ndio kwenye ile neno tulisema mwanzo, alqail asail, alimuomba nani? Mtume alayhi salatu wasallam, nifanyie uadilifu, hawa watanichana, wataniua. Huyu ndio anaitwa nani hapa? Linamuhusu jambo la pili la kumuomba Mtume alayhi salatu wasalam amfanyie uadilifu, wasije wakamuumiza. Na tatu, anahusika kuwa yeye ndiyo bail aliyokwenda haja ndani ya msikiti. Mambo matatu. Twende hapa katika faida ya hizi hadithi. Faida ya kwanza, al-inayatu bil masajidi wa tanzihi, al-inayatu bil masajidi wa tanzihuha anil qadhari wal bauli. Mtume alayhi salatu wassalam kwa hadithi hii kwenye kisa hiki cha huyu bedui tunafaidika kwamba tunatakiwa tuzingatie misikiti na kuipa kipaumbele. Watanzihu, lakini tuiepushe hiyo misikiti anil qadhar, na uchafu wa aina yoyote, walbauli, lakini na haja ndogo. Tunajifundisha hapa. Kwa hiyo maana yake unataka kuambiwa hivi, ukiingia msikitini ukaona kuna uchafu wa karatasi hazieleweki, kwa sababu kitu chochote kikiwa hakina haja na watu, watu hawana haja nacho, huwa wanakiita ni uchafu, ondoa. Umekuta mchanga, ondoa. Umekuta nini, ondoa. Na usiseme kwamba hapa sikuna mwajiriwa, hapana. Hivi sasa hili jambo lilipokuta linakuhusu, ondoa. Tanzihu madha almasajid min alqadhar. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kuizingatia misikiti na kuipa kipaumbele, lakini kuiepusha hiyo misikiti na aina zote za uchafu, walbauli, na najisi ya mkojo. Faida ya pili, wujubu tathhiri almasajidi minan najasati fauran. Tunajifundisha kwamba ni lazima kuisafisha misikiti na najisi inapokuwa imenajisiwa fauran, lifanyike hilo jambo la kuisafisha haraka na sio kuchelewa. Idha hasalat fiha, endapo najisi itapatikana ndani ya hiyo misikiti, isafishwe najisi haraka. Hiyo faida tunaipata hapa. Jaa a'rabiyun fabala fi ta'ifati almasjid fazajarahu an-nasu fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy bidhanubin min ma'in fauhriqa alayhi. Hii faa iliyokuja hapa ni faa taqib. Alipomaliza tu kukidhi haja yake ile ndogo, yeye Mtume hapo hapo akaomba nini? Aletewe ndoo iliyojaa maji. Na hapo hapo akafanyaje? Akaamrisha pale pamiminiwe maji, pamiminiwe maji. Alipofanyaje? Alipokwenda haja. Kwa hiyo msikiti unatakiwa usafishwe na Najisi itapogundulika tu najisi ipo ndani ya msikiti, inatakiwa kuondolewa hiyo najisi na kusafishwa haraka, kwa sababu msikiti ni mahali patukufu, panafanywa ibada na wanadamu, lakini wanafanya pia ibada na kutembelea hapo malaikatu arrahman. Tuendelea na vizuri, nafikiri hapo tunaelewana. Twende ndani ya pili, ya tatu. Tatu, tunajifundisha hikmatun nabii alayhi salatu wasalam, hekima ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu alifanya vitu kiakili haraka haraka, ilionekana yeye anapongeza munkari uendelee ufanyike, badala ya kuwapongeza wanaozuia munkari, yeye anampongeza anayefanya munkari na kumtetea. Hekima yake ilikuwa nini? Ndio hapa hikmatun nabii alayhi salatu wasalam fi taamuli maa hadha ar-rajul, katika kuamiliana huyo mtu, wa rifqihi bihi, na ulaini wake, upole aliouonesha katika kukabiliana na huyu mtu anayefanya uovu, jambo ambalo liliwashangaza wale masahaba waliokuwa ndani ya msikiti. Wa hadha shanuhu ma'al jahil, hivi ndivyo ilivyokuwa ada yake. Ni jambo ambalo alikuwa akilifanya, anakuwa na usulubu laini atapomuona mjinga anafanya kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo anampokea na kuamiliana na yeye kwa kuwa tu kambaini huyu ni mjinga. Ushaelewa? Hivi ndivyo ilikuwa ni ada yake. Amma almuanid, ama yule kisirani anajua hivi haifai, alafu anafanya kisichofaa. Fayakhtalifu taamulu ma'ahu, akigundua huyu ni kisirani anafanya kisichofaa na ili hali anajua hiki hakifai, muamala wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalamu alikuwa anayapeleka mambo na kuyaweka mambo mahali panapostahiki kuwekwa hayo mambo. Hakuwa anaenda ovyo ovyo tu. Ndio maana wakati mwingine wanashangaza wale masahaba. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam alibaini huyu hajui heshima ya msikiti, hajui. Wewe bwana, nenda maeneo ya pembeni ya mji huko vijijini huko. Si ajabu kabisa ukakuta watu, mtu nyumba yake nzuri anaipenda, lakini watu wanaenda haja ndogo nyuma ya nyumba kwenye ukuta. Sio jambo la ajabu. Mbele mashaallah, nyuma kuna nuka. Sasa huyu hajui heshima ya mahali ambapo anasujudiwa Allah, hajui. Sasa huyu akipigwa atakimbia mpaka Uislamu, umefahamu? Atetewe alafu afahamishwe kwamba misikiti bana iko hivi. Sasa anasema Mtume alayhi salatu, moja hekima yake aligundua huyu ni mjinga, hajui heshima ya misikiti unatakiwa uwe. Ndio maana ikawa nini muamala wake na huyu bedui anayejisaidia msikitini ukawa ni muamala tofauti na hawa maswahaba. Sio kuwa maswahaba hawana akili, lakini hekima yake Mtume kwenye kulipokea hili jambo na kukabiliana nalo haikuwa hekima ya hawa masahaba wengine. Wa hikmatun ukhra, lakini hekima nyingine fi dhalika, katika jambo hili wanazuoni wanasema hiya taalifu qalbi rajul, alitaka kuzoesha moyo wa huyu mtu. Alikuwa hadithu ahdi bil islami, alikuwa ni mtu ambaye kaslimu sasa, kaslimu hana muda mrefu. Sasa mtu aliyoslimu hana muda mrefu huwa anaengwa engwa. Yaani kuna baadhi ya vitu wewe ulitakiwa mkali, unakuwa mlaini ili uendelee kumpa maarifa na kumjaza mema ya Uislamu. Lakini ukianza kuwa mkali na nini, anaweza akauchukia Uislamu akatari tena. Sasa ndio utakuta wanawazuoni wanakuambia muallafu qalbuhu, anayezoeshwa na kuvutwa katika Uislamu anagawika sehemu hizo mbili. Wa kwanza ni mtu ambaye hajaingia kwenye Uislamu, unaweza ukatumia usulubu mzuri wa kumvuta kwa namna nzuri inayomfaa ili aupende Uislamu, aingie katika Uislamu. Si mnanielewa jamani? Na mwingine amesilimu hivi bado Uislamu hajaujua, mfahamu, anazoeshwa. Na huyu hapa alifanya hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kumfanya huyo mtu aendelee kuupenda ule Uislamu. Lakini wakasema wanazuoni, taamal, zingatia hapa, rifqahu sallallahu alayhi wasallam bitaalimi hadha ar-rajul, angalia upole wake, chunguza upole wake Mtume alayhi salatu wasalam katika kumfahamisha na kumwelimisha huyo mtu, alladhi irtakaba hadha al-khata fi masjidi, aliyevamia na kuparamia kosa hili katika msikiti. Falam yazid alayhi, hakumzidishia kama walivyomzidishia wengine. Anqal, bali yeye Mtume mwisho alikuja akamwambiaje? Inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha. Sasa bwana, wewe ni mgeni, hebu chukua maneno hayo. Unaona wanataka kupiga na kuua, nataka kupiga vizuri sana, kukuumiza. Sasa sikia maneno haya. Siku nyingine fahamu kwamba misikiti haijajengwa kwenye chochote katika hili ambalo ulikuwa unafanya, haijajengwa kwa ajili ya malengo hayo, lakini kuna malengo yake maalum kujengwa misikiti. Ni gani? Anasema la tasluhu li shay'in min hadha al-bawli wala al-qadar, haifai kabisa misikiti kuwekwa haja ndogo wala kuwekwa uchafu wa aina yoyote. Innama hiya li dhikrillah, isipokuwa misikiti ilipojengwa imejengwa kwa ajili ya kutajwa Allah, wasalati, na kuswali ndani yake, wa qiraati alquran, na kusoma Quran. Usulubu laini. Lakini faida ya tatu na ya mwisho, ya tatu ya nne na ya mwisho, sababu wakati wetu si rafiki. Wanazuoni wanasema inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhaffuha, wakati yanapotokea mabaya baya baya, tunajifundisha kwenye hadithi hii, unatakiwa utafute kile ambacho ni kibaya lakini afadhali, alafu unaacha kile kibaya kikubwa. Tunajifundisha kupitia hadithi hii na kisa hiki cha Mtume alayhi salatu wasalam akiwa na masahaba na bedui, kwamba wakati maovu yanapofanyika na hauna budi ila kufanya ovu, uepushe kingine, uepushe maovu mengine, tafuta ovu dogo kuliko mengine, ndio ulifanye, usichukue kubwa. Anasema ukiangalia kwenye kaida hiyo kanuni, anasema ni kanuni muhimu sana ya kielimu. Irtikabu akhafi dararain. Kuna kanuni inazungumzwa hiyo na wanafiki. Unatakiwa wewe wakati yamejitokeza mambo mabaya na hauna budi ila kufanya moja katika hivyo vibaya, chukua kile ambacho kina afadhali katika hivyo vibaya. Ndio Abdurrahman Saadi alikuja na maneno madogo mafupi kama mashairi hivi, ukiyasoma unasikia raha. Idha tazahama adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa dhidduhu tazahumu al-mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasid. Anasema ikitokezea ibada kubwa Yaani ikitokezea kuna ibada zimesongamana kwa wakati mmoja, hauna budi ila ni kufanya moja katika hizo ibada, chagua ibada kubwa. Yaani wewe kuna swali sunna, umeanza swali sunna, halafu hapa inakimiwa sunna na faradhi, ipi kubwa? Faradhi. Acha sunna, tekeleza faradhi. Alafu akasema wadhidduhu, na kinyume chake ni wakati mabaya yamesongamana kwa wakati mmoja, chagua lenye afadhali. Sasa nasema hapa, si unaona Mtume alayhi salatu wasalam alimuacha huyu bedui akamilishe haja yake ya kukidhi haja ndogo msikitini. Alimuacha. Alifanya hivyo kwa maana kubwa. Maana yake nini? Ni kwa sababu ya madhara ambayo ni makubwa yanayopatikana kama atasitishwa huyu. Si mnanielewa? Kulikuwa kuna madhara makubwa kama ataachwa, atawacha masahaba wamkataze, kuna madhara makubwa yatapatikana kwa yeye kusitishwa na kukalipiwa asiendelee kufanya haja yake. Gani hiyo? Anasema moja katika madhara, wametaja madhara takriban matatu. Moja, tanjisu buq'atin akbara mimma najasahu. Lao angewacha masahaba, dhara la kwanza, madhara ya kwanza, huyu angenajisi sehemu kubwa kuliko ile alionajisi. Sasa alikuwa amesimama anafanya haja, sasa wakati wanamtia msukosuko, wanamsukuma sukuma hivi, haja ingerukia huku, karukia huku, karukia huku. Kwa hiyo Mtume akasema hapana, mwacheni ili aendelee kufanya haja sehemu hiyo moja peke yake, na iwe rahisi kufanyaje, kuweza kusafisha. Ndio maana ilipokuja ile ndoo walimwagia sehemu moja tu. Hekima ya Mtume imepata haijapata? Imepata. Hiyo ilikuwa ni hekima ya kwanza, siri iliyojificha kwa upole wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mbili, tanajusu thiyabi rajul. Kama angeliwasha masahaba angenajisika zaidi yeye huyu mtu mwenyewe. Sasa angechukua tu ule mzigo akaudumbukiza, pa nguo zote zingefanyaje? Zinajisika. Wasema ndhara la pili. Lakini pale alipokuwa mwacheni, alijisaidia vizuri na nguo zake zikabakia kwa ni tahiri vile vile, na baadaye akaendelea kufanya ibada. Tatu na kubwa, wanazuoni akasema tadharruru rajuli bihtibasi baul. Wanasema huyu kama Mtume angewaacha masahaba waendelee kumkaripia, walikuwa wanaharibu afya yake, angepata madhara huyu mtu mwenyewe ya kiafya kwa sababu tu ya kuzuia haja yake. Wanasema ukiwa unajisaidia haja ndogo alafu kakata kwa ghafla, pa, madhara yake hauwezi kuyaona sasa. Ukianza kupata ule utu uzima, utakuwa hauna uwezo wa kuweza kujizuia na haja ndogo, ikija inapitiliza. Sasa niambie, kumwacha akajisaidia, tuchukue maji tukasafisha, mambo yaishe, na kumzuia tusababishe madhara ya yeye kuwa ana afya mgogoro, lipi rahisi? Dogo lipi? Ni hili la kusafisha na maji. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam alifanya vile kwa hekima kubwa, lakini kwa ajili ya kuepusha madhara. Kwa hii ndio wakasema wanazuoni, mama mjamzito ikigundulika kilichopo tumboni kimefariki, ni ruhusa kumfanyia madhara huyu mama mjamzito kwa kumpasua na kutoa kilichopo ndani. Wanasema wanazuoni hapa kuna madhara hayo mawili. Tukimwacha mama huyu bila kumpasua, anafanyaje huyu mama? Atakufa yeye na kilichopo ndani kimefanyaje? Kimeshapotea.
Kufa kwake ni dhara kubwa, lakini kumchana damu zikatoka tukamjeruhi kwa maksudi mazima, tunamjeruhi kwa maksudi, lakini tunataka aumie kwa muda, lakini aendelee kuwa hai. Wanasema hapa unachokifanya ni ile kanuni irtikabu akhafi dhararain, unakwenda kufanya madhara ambayo ni madogo kuliko yale mengine. Ndio ukasikia wanazuoni wakatoa hizo fatwa ambazo ni za sasa hivi, sio za zamani kabisa huko, kwa sababu kulikuwa kuna elimu hiyo. Mwanamke anapasuliwa, tunatoa kilichokufa, anabakia kuwa ni hai. Na maeneo mengi wanafanya hivyo kwa hii kanuni ambayo tumeipata kupitia hii hadithi irtikabu akhafi ad-dararain. Lakini pamoja na kuwashukuru kwa kipindi chote kuwa pamoja katika kushiriki elimu ndani ya msikiti wetu, bila shaka waliofaidika sio nyinyi tu, hata sisi watoaji tunafaidika. Kama hatukufaidika kwa mali, tunafaidika kwa thawabu, na nyinyi pia mnakuwa mmefaidika kwa ilmu, na sisi pia tunafaidika kwa ilmu. Ukisomesha wewe ndio unasoma zaidi kuliko yule mwanafunzi. Kwa hiyo mnashukuriwa pia kwa hilo, lakini tujiandae na tujipange kwa ajili ya mihadhara itakuwa ikitolewa kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Nikifika hapo kulingana na muda, naomba nisiruhusu maswali ili tuswali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.